Ndugu mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Peter Kalinga aka Ngurumo TV. Karibu sana kwenye chaneli hii ya Ngurumo TV, tujumuike pamoja. Na siku ya leo niko na msanii atajitambulisha mwenyewe moja kwa moja. Unaitwa nani?
Kwanza kabla sijajitambulisha, ningependa kushukuru channel ya Ngurumo TV. Kwa majina yangu yote matatu naitwa Nikodem Yohanes Kiuno au unaweza ukaniita Omari Kiuno.
Ya Omari Kiuno. Kuna majina mawili hapo, Nikodem Kiuno na Omari Kiuno. Vipi, ikoje mpaka ukawa na majina mawili?
Ndiyo, ni kweli pia ni sahihi.
Yes.
Najua hata mtazamaji unaweza ukajiuliza kwa nini Omari Kiuno pia Nikodem Kiuno. Omari Kiuno ni jina ambalo nilikuwa nalitumia kipindi hicho kabla yani kipindi nipo sehemu ambayo sio, lakini baada ya kuingia sehemu ambayo ndiyo, ndo maana nikabadilisha jina, ndo maana naitwa Nikodem Kiuno.
Ya mtu anaweza akajiuliza kwamba ulikuwa sehemu ambayo sio na ukaingia sehemu ambayo ndio, atakuelewaje? Labda unaweza ukaweka vizuri.
Naweza nikalifafanua kiufupi zaidi kutokana na muda wetu mchache.
Ya, ya.
Nikisema huko nyuma nilikuwa ni mtu ambaye sio, na huku mbele ni mtu ambaye labda ni ndio. Ipo hivi ni kwamba kuna matendo ambayo nilikuwa nafanya ambayo hayamfurahishi Mungu wala hayamfurahishi mwanadamu wa aina yoyote ile. Ndio maana imefika wakati au imefika stage nikasema nilikuwa sio, ila nimekuwa ndio.
Ya, okay, hapo umeeleweka vizuri. Na sasa hivi niko nafikiri ndo jina ambalo nalitumia sasa hivi, na nimekuwa nikikuona ukiimba nyimbo zako ukitupia Facebook.
Ndio.
Ya, na siku ya leo tumeonana siku ya leo hapa. Niseme tu kwamba una nyimbo nyingi kidogo, si ndio?
Ni kweli.
Una album?
Ndiyo, na albamu moja, lakini albamu ya pili bado sijamalizia, bado nyimbo kama tatu hivi.
Ya, kuna wimbo moja ambao niliusikiliza.
Ndiyo.
Huu wimbo ndio maana tulivyoonana nikataka kidogo kujua siri ya huu wimbo, na nafikiri unasema hivi kwamba sirudi nyuma.
Ndiyo.
Ya, kwa nini ukaimba sirudi nyuma?
Ni kweli, najua kama nilivyokueleza hapo awali, na huu ni wimbo ambao umebeba albamu ya kwanza. Umeona, ni wimbo ambao umebeba albamu ya kwanza na unaitwa Sirudi Nyuma. Nilimaanisha hivi, sirudi nyuma ni kwamba kipindi hicho cha nyuma, kama nilivyotanguliza awali, nilikuwa ni mtu ambaye sio, nilikuwa ni fanya matukio ambayo Mungu wala hayamfurahishi mwanadamu wa aina yoyote ile. Na kama unanielewa pale mwanzoni nilisema naitwa Nikodem Kiuno au unaweza ukaniita Omari Kiuno. Kipindi hicho nilikuwa natumia jina la Omari, lakini baada ya kuokoka na kumwamini Mungu ndipo nikaja nikabadilisha jina nikaitwa Nikodem Kiuno.
Okay, Nikodem Kiuno. Basi ndugu mtazamaji, kama unavyosikia msanii wetu mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu kwa nyakati hizi za sasa, na wakati huo, hii ni historia tu fupi ambayo yeye ameamua siku ya leo kuisema wazi, na yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Anasema kwamba ana album moja na album nyingine anafanya maandalizi nayo, lakini ni kutakia tu usikilizaji mwema, na siku ya leo nitataka pia kama mtazamaji atahitaji kujua nyimbo zako zinapatikana upande gani kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukataja kwamba unapatikana mitandao ipi?
Ndiyo, nashukuru kwa fursa hiyo.
Yeah.
Kwa yule anayenifuatilia anaweza kanitafuta kwa WhatsApp kwa jina la Nikodem Kiuno, au anaweza kanitafuta kwa YouTube, anaweza kanitafuta kwa jina la Nikodem Kiuno, lakini pia anaweza kunitafuta Facebook, anaweza akaandika Nikodem Kiuno. Nadhani ndio hivyo.
Okay, hiyo ni mitandao ya kijamii ambayo anaitumia, na nikushukuru sana na nikutakia wakati mwema na karibu katika studio za Ngurumo TV.
Asante.
Nikutakie siku njema.